Taifa. Leo ni siku ambayo wananchi wana jambo lao, wananchi wamejitokeza kwa wingi kama unavyoona. Ni masaa machache kuelekea mtanange wa ligi ya mabingwa, hii ina maana kombe la shirikisho, ambao wawakilishi wa nchi ya Tanzania Young Africans leo wamekuja kukiwasha kuwa na mwendelezo bora wa kile ambacho wamekifanya mwanzo, na huu ndio mwendelezo wake. Nipo na moja ya shabiki wa wananchi hapa, tunapiga naye story tujue morali yake na anategemea kitu gani katika mchezo wa leo. Vipi bro?
Shwari kama kawa.
Kama kawa vipi?
Fulu babu.
Naona vibe la kutosha.
Kama kawaida.
Ushindi upo leo?
Ushindi upo, ni uhakika.
Kipi kinakuaminisha kuona kwamba leo Yanga anachukua pointi zote tatu hapa kwa Mkapa atoki mtu?
Kwanza kikubwa na timu nzuri. Sawa. Yaani ukiitazama Yanga katika michuano hii, yaani katika timu zote zinazoshiriki Confederation Cup, sawa, nne bora Yanga imo.
Yanga imo. Mchezo wa kwanza amepoteza, mchezo wa pili mkaenda amini ilichezwa nyumbani, mkashinda 3-0. Je, unaamini yale matokeo ya awali ilikuwa ni 3-1? Yale matokeo ya awali ya tatu yanakupeni nguvu ya kuamini kwamba leo pia mnaweza mkakifanya kama kile ambacho mlimfanyia Mazembe?
Yaani leo kwanza hawa wanaandaliwa supu. Wanaandaliwa supu ya chatu. Sawa, Supu ya chatu maana yake ina maana wanaandaliwa supu ya mchemsho ya chatu.
Inakuwaje supu ya chatu?
Sawa. Yaani ina maana wameingia choo cha kike.
Kwa leo ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Chukua shilingi ngapi ya Mama Samia leo?
Amna. Milioni 15.
Amna milioni 15 kwa maana ya bao tatu. Hem, tetema kwanza wananchi wakuone kule. Ushindi leo lazima, nakwambia amna anaondoka na milioni 15 za mama kwa maana ushindi wa mabao 3-0. Wananchi ni wengi kama unavyoona, uwanja ndani umefurika na nje pia mashabiki ni wengi. Ni wapo wengi pia, tutaendelea kupiga nao story ili tujue matarajio yao ni yapi. Kaa na sisi mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya G&T Online TV kupata notification zote ambazo tutakuwa tuna update katika YouTube channel yetu. Haujapitwa bado wala hujachelewa, kaa na sisi, matukio ni mengi.